KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mdau wa KASACO Media, kama nilivyokuambia, nimetoka kuzungumza na kiongozi wa kundi. Bado nipo location na hapa nimemchukua Professor Makuga nakwambia, au sio director? Tuongee naye mawili matatu naye pia, au sio? Au hutaki kujua mambo fulani kutoka kwake? Mimi nahitaji kujua, kufahamu, ndio maana nimemfuata. I think pia na wewe unatamani vile vile. Hivyo yani habari blaza.
Mimi sijambo, nipo vizuri sana.
Ujambo kabisa. Mungu mnene.
Ani mkubwa sana.
Wow. Ni vizuri sana nikiangalia kimazingira hapa ni location na mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Ya, ni kwamba leo ndo bado tumeanza.
Leo ndo kwanza mmeanza.
So tumeingia location, tumeanza leo. Bado ni mwanzo sana na ni mapema mno.
Wow.
So nafikiri tunaenda vizuri.
Nenda vizuri. Ni vizuri sana. Unajua wewe ni director, una director movie nini, kila kitu kinaenda vizuri, unaongoza hapa, unaongoza hapa, lakini pia ukizingatia hapa ni wapya ambao unaongoza hapa ni wapya nini. Wewe unaona ni changamoto gani ambao unapata sana hapa babu kubwa kabisa yani? Cause ni waanza mwaka.
Yani kweli unajua hapa ni kipengele kweli. Kwa sababu wote ni waanza mwaka.
Ndio.
Hamna hata mmoja wao aliyewahi kukaa mbele ya kamera. Yes, kwa wote ni mwanzo kabisa wameanza kukaa.
Ndio.
Changamoto ni kwamba waoga.
Waoga.
Inabidi kwamba kuwaondolea hofu kwanza, lakini pia wajikubali wao ni nani na wapo mbele ya nini.
Ndio.
So hizo ndio changamoto kubwa ambazo napambana nazo, lakini mambo mengine ni kawaida sana. Changamoto zingine ni nyepesi sana, maana kawaida ya watu.
Nyepesi sana.
Ya, ukiwa kwenye kazi lazima changamoto kama ndogo ndogo ziwepo.
Okay.
Ya.
Ni vizuri sana na before uliwahi kuwa direct watu kama na hawa?
Ndio, nilitengeneza wasanii wengi na hata hivyo bado natengeneza wasanii wengi.
Ndio.
So watu kama hawa niliwatengeneza. Ndio maana wakaona umuhimu wangu pia waliniita. Mimi si mwenye kundi hili hapa.
Okay.
But waliniita wakaona umuhimu, wakataka niwape course. Ya, ndivyo niliwapa course. Ni wiki moja tu nimewapa course. Ya, lakini kwa vile management yao walikuwa na uharaka fulani, waliforce tuingie location.
Okay.
Nilijaribu kupinga lakini ndio hivyo. Ila naamini kwamba kwa ushirikiano wa kazi shooter, mimi na hata ushirikiano wa wasanii, naamini mambo yatakuwa mazuri tu.
Okay.
Kwa sababu naona kuna vitu vinaenda ambavyo sikutegemea kuviona kwao, lakini naanza kuviona.
Unaweza kuviona.
So najikuta kama wanakariri elimu, wanaipata elimu vizuri.
Sawa.
Yeah.
Okay, na wewe kama unavyowaona, wewe kama unajua director sometimes naye ana jicho fulani hivi, jicho la tatu, ukimwangalia hivi unasema huyu hapa kuna kitu. So kati ya watu ambao unawadirect hapa, ukiwaangalia wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho unakiona mbeleni hivi, kama ukizingatia bado ni wapya kabisa, ni ndo wameanza game.
Yeah.
So ndani kama mwaka mmoja hivi au miaka miwili au nifupishe sana hata miezi mitatu hivi minne, unahisi watakuwa ni wakina nani?
Yeah, kiukweli naona pana nyota zipo.
Ndio.
Japokuwa hazijaonyesha mwanga, lakini kama wakijisukuma na kujituma zaidi, watakuwa watu wazuri na watakuwa wakubwa kwenye kazi hii.
Ndio.
Unajua kazi hii ina changamoto, lakini kadri inavyozidi kuangalia na muda wanautoa wao kujinafasi au kujidhabihu ili angalau kuweza kufanya hiki tunachokifanya. Wakiendeleza haya kabisa, naamini kwamba after miezi mitatu minne watakuwa vizuri kabisa.
Watakuwa vizuri.
Yes.
Hawatakuangusha. Sanaa itaenda mbele.
Sidhani sana. Unajua hata kama matunda ya kwanza yanaweza kuharibika, lakini nahisi matunda ya pili, ya tatu yatakuwa mazuri sana.
Ndio. Mazuri sana.
Yeah.
Okay, ni vizuri sana lakini kitu kingine ambacho na kidogo na mashaka mashaka nacho. Sijui na wewe una changizo gani kwa hili au unaona nini? Kwa sababu niliowaona sasa hivi ni mabinti binti na vijana vijana ambao ndio kwanza wanachipukia. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hili swala?
Na ndio maana nikaamua nitengeneze story ambayo inaendana na rika yao. Ya, nilijaribu kuona kuna hatari ambayo inaweza katokea, hasa vijana vijana, na mara nyingi sana unajua vijana walivyo.
Ndio. Ndio.
Wakikutana na mabinti tu kuna aina fulani ya
Umo umo. Wanaweka kambi.
so najitahidi kwa angalau kuweza kuepusha mambo hayo.
Ndio.
Maana niliwaelekeza nikamwambia mapema kabisa kwamba ili uharibu kazi, lazima kwamba ujihusishe na mambo hayo.
Ndio.
Ya, ili kundi iharibike au sanaa yako ishindwe kuendelea, lazima uanze kuchanganya sanaa na mapenzi. Licha kwamba mapenzi yanaruhusiwa, lakini kama bado unajitafuta hutaki kujihusisha na hayo. Basi nilijaribu kuwasomesha na bado nawasomesha, japokuwa sio rahisi kushikika.
Ndio. Wow, ukizingatia pia movie hii, I think wewe ndo umehusika kwa kila kitu, kwa uandaaji wa movie hii, sini hii hapa nzima mwanzo mpaka mwisho ni wewe.
Ndio.
Wow, ni vizuri sana. Imekuwaje? Unajua kuna ile mtu ukiandaa sini kama ulivyozungumza na nukuu ulivyozungumza kwamba hili hapa sio kundi yako.
Yes.
Umekuja tu kuwasaidia. So na movie hapa umeitengeneza ni wewe. Kwa hiyo hapa kuna mauzo ambayo yamefanyika au umefanya tu kwa sababu ya msaada uwasaidie?
Ya baada ya kuona kuna uchanga walivyoniita, nilijaribu kwanza kuwapa zile elimu za msingi za msanii anatakiwa kuwa kama nani, unatakiwa kuwaje.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya muda waliniomba niwatengenezee kitu. Maana walikuwa na story waliandaa, lakini nilivyoangalia nilikuta ina madudu wengi sana.
Wadudu wengi.
So ikanibidi niwaombe mawazo kwamba no, nijaribu kutengeneza angalau kitu fulani ambacho labda nitakionyesha kwenu, ikiwa kitaenda vizuri basi tukisapoti.
Ndio. Wow.
Niliwatengenezea angalau ilikuwa ni short story, nikaikabidhi kwao, wakaiangalia mabosi wao, wakasema kwamba hii story ni nzuri.
Wow.
Basi tukabidi tuanze kazi na hiyo hiyo story, tukaanza mazoezi ya sinema. Mwisho wa siku ndo hiyo hiyo story walioingia nayo mtandaoni.
Wow.
Hivi ndo anajiandaa kuingia kabisa.
Okay, ni vizuri sana na pia kutokana na story ulioiandaa wewe kama wewe na kuwapa waweze kuifanyia kazi, una asilimia ngapi kwamba story hiyo ikitoka mauzo yatakuwa ni mazuri huko mtandaoni na jamii itaipokea vizuri sana?
Maybe nafikiria kwenye mtazamo wangu kwenye asilimia 70, 65, 70 na wanachezea humo, nahisi itakuwa ni kwenye asilimia kama hizo.
Wow.
Yes.
Ni vizuri sana na pia ni movie ambayo ina ujumbe gani kwa jamii?
Movie hiyo
Ndiyo.
ujumbe uliopo hapo kwamba ni kwamba tunatakiwa tuepushe tu uhuni. Kuna watu wanafanya uhuni na kuna watu wengine tunatumia udhaifu wa watu fulani kuwa kama fimbo ya kuwachapia.
Yes.
So unakuta mtu ana udhaifu afu unautumia ule ule udhaifu wake kumchapia. Sasa sio vizuri kwenye jamii, hasa tukitegemea kwamba wote ni wapitaji na yoyote anaweza kutukuta muda wowote.
Wow. Ndiyo.
So sio vizuri sana kuweza kuwachekelea walemavu.
Okay.
Kilema kwa mwenzio ni kichekesho kwako. Lakini akiwa ni wa kwako unamuona kabisa
Yaani, wa maana sana.
vitu kama hivyo ndugu yangu.
Wow, ni vizuri sana na lakini kuna kitu bado hujatuambia na hujatuweka wazi.
Yes.
Mimi natamani nijue sana. Unajua hapo kuna kozi umefundisha, then pia movie ukawa umeandaa wewe. Kwa hamna chochote kile ambacho maana ndugu yangu sasa hivi hamna kazi bila pesa.
Yani kweli mimi wamenipa kidogo.
Okay. Hicho ndio nitaka nisikie.
Yeah.
Sio kidogo bana, walikupa mshiko.
Walinipa, hapana, acha niseme walinipa kidogo kwa sababu waliona kazi yangu wakaona umuhimu, lakini pia ni kwa vile nina ndoto za kutaka kuwatengeneza watu.
Ah, ndio. Ndio.
Walivyoniita niliwasikitikia, nikajitoa mwenyewe nikasema no, hao wanahitaji huduma.
Ndio.
Maana sanaa, ukiangalia sanaa yetu maigizo, wasanii wachache, lazima tuzae.
Yeah, of course.
Ikanibidi mimi niingie kuzaa. So ninaamini kwamba licha kwamba wanaweza wakanipa, lakini asilimia kubwa ni mimi kujitoa kwanza.
Okay.
Kwa sababu nikiangalia kwa hadhi, nikichukua kwamba nichukue brand au uwezo nilionao, nitasema hawa sio wa type yangu.
Oh.
Natakiwa nimtafute Black Beauty, nimtafute fulani, umeona eh?
Jamani.
So nimebidi nishuke kabisa kwenye msingi wa chini.
Yeah.
Licha kwamba naweza nikaomba pesa wakanipa, lakini kwanza nijitoe mimi, nikijua kwamba hawa hawajaweza, niwawezeshe.
Ujitoe kwanza. Okay. Lakini wakija kwa awamu nyingine tena unawapiga.
Wakija kwa awamu nyingine, naamini kwamba watanilipa.
Au sio? Tena mshiko wa maana eh?
Vizuri sana.
Utawakaba wenyewe. Okay, ni vizuri sana. Na vipi mpaka sasa hivi ni movie gani, yani ni movie ngapi ambazo ni babu kubwa kabisa uliwahi kuzidirect na mpaka sasa hivi zipo on trend kabisa? Yani ukiingia tu hivi unasema ah, I say hii hapa movie.
Jamani, yani hapo movie ni nyingi.
Nyingi sana.
Lakini niseme ya mwishoni tu hapa ni movie ambayo nimecheza na mdada mmoja anaitwa sijui nimesahau jina lake yule dada. Sijui Neema, sijui nani. Ila namkumbuka anaitwa Black Beauty yule dada.
Jamani.
Inaitwa Mboka. Kwa kweli movie ile kwa kweli ilibamba sana.
Ilibamba.
Na hadi sasa hivi bado wanafuatilia. Napigiwa simu mara nyingi sana kwamba mtu huyu umemtoa wapi material nzuri sana.
Jamani, jamani.
Basi niseme kwamba najivunia sana Mboka. Lakini ukienda mbali kuna Profesa Makuga.
Yo.
Ukiendelea kufuatilia utakuta nyingi sana. Muujiza ipo. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Kwenye Mboka uligusa wapi ndugu yangu? Ni sehemu gani ulitengeneza kiasi kwamba mpaka sasa hivi bado ipo on trend na ina trend kweli kweli?
Nlocho ninaona.
Jamani. Wewe una mambo.
Nimeipenda sana. Mambo kama yani kwa kweli nilivyokaa nikafikiria hilo swala nilipenda sana, hasa kwa ushirikiano wa Bwana Elocho na hata Sister Black Bureau alinisaidia ili angalau zile fikra nilizokuwa nazo kuziwakilisha, na kwa kweli nilipenda kwa sababu walifanyia haki, haki ya Mungu.
Jamani. Haki kabisa. Okay, ni vizuri sana. Na vipi labda ishawahi kutokea movie uka direct vizuri tu, kila kitu kikaenda fresh, then mauzo yakawa tofauti na ulivyotarajia. Wewe kama wewe ukiangalia hivyo unasema hapa I say tumeua. Yaani ikienda tu hivi mambo fresh, alafu baadaye huko mambo yakawa tofauti.
Ilishawahi kutokea mara mbili kwa upande wangu. Mara ya kwanza tumetengeneza story tukashoot, lakini after time shooter akasema kwamba imepotea.
Ndiyo. Ndiyo. Ah, inauma.
Umeona?
No.
Nikampigia simu, bwana tunakutana kesho tu export kazi. Sema samahani, nitakupigia, nitakutikisa mimi. Ya tulivyoendelea kufuatilia kuja akaniambia kwamba story imepotea kwenye PC.
Ah.
Imepoteaje? Lakini hatukuweza kuiona. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili tume export kazi tukaijaribu kuipeleka kwa boss ili angalau yeye aiweze kui-upload YouTube.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ilipofika kwa boss, boss naye akasema kwamba no, kazi yenu hii naisubirisha kwa sababu kuna kazi nyingine nimenunua.
Ndiyo. Okay.
Sasa alivyoisubirisha kazi hiyo haikuonekana kabisa. Kwa hiyo hizo ni kazi mbili ambazo nikikana kumbuka, afu najikuta nakuwa naogopa kwamba muda wote inaweza ikatokea.
Unahisi labda itarudia tena.
Kwa hiyo hizo ni changamoto mbili ambazo zilinisumbua sana akili.
Jamani. Oh, pole sana na utamani ziweze kujirudi tena.
Yes. Sio vizuri sana. Hata mwenyewe unajua kipindi hiki kikifutika, unajua kitauma fulani hivi.
Itauma sana.
Kwa ndivyo na mimi ninavyoweza kujisikia.
Tulivyopiga mwingi hivi afu kije kupotea. Noma sana.
Ni kweli. Haki ya Mungu.
Okay, ni vizuri sana. Sema nini neno moja basi kwa mashabiki zako, una mashabiki ambao wanakufuatilia, ambao wanakukubali sana.
Yeah.
Neno moja kwao pia na wadau wa KASACO Media.
Mimi niseme tu kwanza asante.
Ndio.
Kwanza kwa KASACO kwa sababu wao ndio wanaruhusu kipindi kikionekane.
Ndio. Ndio.
Lakini niseme kwa wewe unaifuatilia.
Yeah, of course.
Bado tupo tunapambana, tunahitaji support yako.
Ndio.
Mchango wa mawazo, mchango wa kifedha, hawezi kwenda wasipotumwa. Mtutume kimawazo na kiuwezo. Lakini pia niseme kwamba tusiache kufuatilia KASACO TV. Ni TV ambayo ina brand kubwa sasa hivi.
Yeah.
Ukiangalia kwa mazingira ya mkoa wa Kigoma, ni TV ambayo ina brand kubwa. Tusiache kufuatilia KASACO, usikose kushare, usikose kusubscribe ili angalau tuende mbele kwenye kazi yetu.
Yeah, twende mbele, mambo yaende fresh bamba tu bamba.
Right.
Lakini pia usahau ku like and comment. Au sio? Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media, nawapenda sana. Tumemaliza kama hivyo, ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. So umeelewa everything about director.
Wagadu Wagadabao Fakir, Professor Makuga, the great one.
Au sio? Chukua hiyo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.